Yes, brothers and sisters, welcome to this episode. And today I'm privileged to stand in the mountain. And at this mountain, I remember one thing that happened in this mountain, that this is like a mountain where Moses was meeting with God. And sometimes this mountain, when I'm looking at this mountain and I'm imagining how Moses used to go and meet with God in the mountain, I always see God in the mountain. However much the mountain may be bigger in your life, if you manage to be at the mountain where you are going to communicate, where you are going to talk with your God, where you are going to live a communication place with God. Sometimes it's a good opportunity. You live into the mountain, you go to the mountain and meet your God in the mountain. So Moses used to go to the mountain. He used to go and intercede for his people, and he used to go to the mountain for the sake of the Israelites. How many mountains have you gone for the sake of your people? How many mountains have you stood for the sake of your people? And when you look at the natures in the mountain, when you look at the stones in the mountain, when you look at people in the mountain, oh, wonderful. God is so great for our life. God is such a God. And that is why I want to tell you, look at the mountains, the beautifulness in the mountain. It is God's blessing for all of us. When you look at the mountain, you see the creatures, you see the universe, you see everything. For sure, God is such a wonderful God. And when Moses used to go to the mountain in Mount Sinai, he used to go and talk with God in personal face form. He used to meet with God in the mountain. And in the mountain, that is where the Ten Commandments was given, in the mountain. Oh, I love that mountain of Jesus Christ. Hallelujah, somebody there. And when you look at this mountain, look at the nature God has created for all of us. A beautiful nature. When you look at the stones at the mountain, when you look at the creatures at the mountain, for sure, God is so wonderful and God is so great for all of us. And when I try to look all around, I try to imagine how God was designing this world. He was designing this world in a form that no scientific, no geographic, no physician who can design the world the way God designed it for all of us. And when you look at all the creatures found in the mountain, for example, when I look at the stones which are in the mountain, God is such a wonderful God in the mountain. Oh, beautiful mountain. Oh, beautiful mountain. And that is why when you walk through the mountain, when you pass through the bondage of life, God is such a wonderful God. God is a greater God who designs that which is impossible for us. Ah, I love God, oh yes. And I call you this particular time, as I'm trying to look at the creatures of on top of the mountain, think about if God can design a beautiful mountain like this. What about you? What have you done? Have you seen the goodness of God in your life? And that is why I'm exploring. I wish these singers who are just exploring this way, they could arrange a line here and they sing. Come and make a song here in the mountain. So that, thank you for those who are watching us. I'm seeing Brother Kennedy Okonjo. Welcome. I'm seeing, let me try to see who is this next. I'm not able to see your name. My eyes are small. Okay. I'm seeing somebody is joining. Welcome. I'm seeing Felix. Welcome. I'm seeing Janet. Welcome. I'm seeing who is this? And the rest continue following us online. This is the beautiful mountain. In the short minute, as I'm going to explain something, I'm going to show you the musicians to sing one song here, and we praise the Lord forever and ever. That is why when Moses used to go to the mountain, when he was coming down from the mountain, he used to shine. I know after this I'm going to shine. Hallelujah. And that is why the goodness of God is so wonderful for all of us. And as we are preparing to listen to these wonderful songs from the musician, I'm here to show you the goodness of God. I'm here to show you the merciness of God. And I'm here to show you what God had designed for us. In that short break, let me turn this camera to the other side and you watch this gentleman of the Lord who are ready to bless you With a wonderful song. Those are Golden City ministers on stage. Though the picture I'm seeing, it is not quite clear. But you will be blessed. Yes. Okay, welcome on stage, members. Welcome on stage. They are going to present a song to you that is going to bless you when they are on the mountain. And here we want to present for you a song. Welcome, and may God bless you as we praise him in this mountain.
Pendo hilo, pendo gani? Ni kwa neema, pendo si. Pendo hilo, pendo gani? Pendo la ajabu mno. Mungu kumtoa mwanawe afe kuzisafisha dhambi zetu. Alikuwa na uwezo wa kuumba vipya visivyo doa, lakini akaona ni heri atuokoe. Pendo hilo, pendo gani? Pendo la ajabu mno. Mungu kumtoa mwanawe afe kuzisafisha dhambi zetu. Alikuwa na uwezo wa kuumba vipya visivyo doa, lakini akaona ni heri atuokoe. Ni kwa neema zake Mungu Baba tumepata ukombozi wa bure. Fadhili zake, upendo na upole havipimiki kwa vipimo vyovyote. Kafara akamtoa mwana wake msalabani, akafa kwetu sisi. Rehema zake hizo ni za kitambo, karibuni hata na zitatoweka. Ni kwa neema zake Mungu Baba tumepata ukombozi wa bure.
Kwa shangwe bana. Furahia tukiwa mlimani.
Fadhili zake, upendo na upole havipimiki kwa vipimo vyovyote.
Furaha. Ah.
Kafara akamtoa mwana wake msalabani, akafa kwetu sisi. Rehema zake hizo ni za kitambo, karibuni hata na zitatoweka.
Utasubiri mpaka lini? Tazama muda wako na wewe yoyoma.
Mahubiri nayo umeshayasikia yote, kata kauli yako sasa, siku zako sita sita zimekwisha, marejeo yake sasa karibu.
Utasubiri mpaka lini? Tazama muda wako na wewe yoyoma.
Mahubiri nayo umeshayasikia yote, kata kauli yako sasa, siku zako sita sita zimekwisha, marejeo yake sasa karibu. Ni kwa neema zake Mungu Baba tumepata ukombozi wa bure.
Twende. Neema.
Fadhili zake, upendo na upole havipimiki kwa vipimo vyovyote. Kafara akamtoa mwana wake msalabani, akafa kwetu sisi. Rehema zake hizo ni za kitambo, karibuni hata na zitatoweka. Ni kwa neema zake Mungu Baba tumepata ukombozi wa bure. Fadhili zake, upendo na upole havipimiki kwa vipimo vyovyote. Kafara akamtoa mwana wake msalabani, akafa kwetu sisi. Rehema zake hizo ni za kitambo, karibuni hata na zitatoweka.
Oho.
Ni kwa neema zake Mungu Baba tumepata ukombozi wa bure. Fadhili zake, upendo na upole havipimiki kwa vipimo vyovyote. Kafara akamtoa mwana wake msalabani, akafa kwetu sisi. Rehema zake hizo ni za kitambo, karibuni hata na zitatoweka. Ni kwa neema zake Mungu Baba tumepata ukombozi wa bure.
Fadhili zake upendo na upole havipimiki kwa vipimo vyovyote. Kafara akamtoa mwana wake msalabani, akafa kwetu sisi. Rehema zake hizo ni za kitambo, karibuni hata na zitatoweka.
Asanteni sana, hao ni wana Golden City wakiwa maeneo ya mlimani kwa ajili ya kukuburudisha na kwa ajili ya kukubariki katika maeneo haya ya mlima. Na ndiposa tunaendelea, wale ambao mnatutazama pale tunawakaribisha, na hapa tupo kwa ajili ya kukukaribisha na kwa ajili ya kukuburudisha katika nyimbo. Naona wanaoingia pale mtandaoni, nimemwona pale Janet amerudi pale, namuona mwingine pale, nani yule? Endelea kuangalia, kutuma message yako hapo, tutaiangalia. Wanaingia na wimbo mwingine kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Basi mimi kazi yangu hapa ni kugeuza kamera iwatazame ili wakuburudishe, tukingoja wageni wetu pale pia nao wanaingia kwa njia ya kipekee katika mtandaoni. Twende kazi waimbaji. Asanteni sana kwa wale ambao mnaendelea kulike, zidi kutufuatilia. Twende kazi.
Mungu wetu, Mungu wa neema, uliye mbinguni, sikia vilio vya wanao wako uliyeviumba vyote, na uwezo na nguvu zako zashinda vyote ulimwenguni. Uturehemu sisi binadamu tulio dhaifu. Mungu wetu, Mungu wa neema, uliye mbinguni, sikia vilio vya wanao wako uliyeviumba vyote, na uwezo na nguvu zako zashinda vyote ulimwenguni. Uturehemu sisi binadamu tulio dhaifu. Ifunze mioyo yetu kushukuru kwa yote utupayo Bwana, rehema na fadhili zako zituvute kwako. Jamii zetu uzizingire na upendo wako, maana wewe utadumu hata milele zote. Amina. Ifunze mioyo yetu kushukuru kwa yote utupayo Bwana, rehema na fadhili zako zituvute kwako. Jamii zetu uzizingire na upendo wako, maana wewe utadumu hata milele zote. Amina. Umekuwa nasi Bwana wetu wakati wa dhiki, adui zetu wakituzingira, wewe watulinda hata tunapopungukiwa machoni pako, wewe watusamehe, utupe nguvu tukutumikie maishani mwetu. Umekuwa nasi Bwana wetu wakati wa dhiki, adui zetu wakituzingira, wewe watulinda hata tunapopungukiwa machoni pako, wewe watusamehe, utupe nguvu tukutumikie maishani mwetu. Ifunze mioyo yetu kushukuru kwa yote utupayo Bwana, rehema na fadhili zako zituvute kwako. Jamii zetu uzizingire na upendo wako, maana wewe utadumu hata milele zote. Amina. Ifunze mioyo yetu kushukuru kwa yote utupayo Bwana, rehema na fadhili zako zituvute kwako. Jamii zetu uzizingire na upendo wako, maana wewe utadumu hata milele zote. Amina. Ifunze mioyo yetu kushukuru kwa yote utupayo Bwana, rehema na fadhili zako zituvute kwako.
Jamii zetu uzizingire na upendo wako, maana wewe utadumu hata milele zote. Amina.
Asanteni sana waimbaji. Namuona Dorcas pale anasema blessings from above, anatubariki sana pale. Mungu nawe akubariki Dorcas. Namuona nani kule mwingine pia pale. Message yako imepotea kidogo, nitaiona itakapoingia tena. Tunakushukuru sana kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema. Na ningependa waimbaji mmoja baada ya mwingine hatuambie anapokuwa mlimani ni kitu gani anafikiria akiwa mlimani. Moja kwa moja waimbaji, njooni hapa mkatuambie ni kitu gani ambacho mkiwa mlimani kinakufurahisha, ni kitu gani mlima unakufanyia, ni kitu gani mlima unakukumbusha katika Biblia. Basi waimbaji mmoja baada ya mwingine, songeeni hapa mtuambie kile ambacho kinawafurahisha katika mlima unapokuwa mlimani pale. Hapo awali nilitangulia kuambia kwamba mimi ninapokuwa katika mlima ninakumbuka Mungu hakimpa Musa amri zake 10 katika mlima wa Sinai. Na ninapokuwa mlimani ni matumaini yangu au matarajio yangu nikashuke nikiwa ninameremeta. Basi nanyi waimbaji, ni kitu gani mlima unawakumbusha ndani ya maisha yenu? Moja kwa moja pale nigeuze hivi ili uweze kumwona hapa anayeitwa Madam Olfa akizungumza. Karibu madam.
Asanti. Mlimani, kitu ambacho ninakumbuka ni upendo wa Mungu kupitia Yesu alipokuwa mlimani akiomba kabla aende kufa kwa ajili yetu.
Aha, asante sana. Anayefuata ni Bwana Fred.
Nami nashukuru sana kwa sababu ya fursa hii. Napoutazama huu mlima, nafikiria jinsi Mungu alivyokuwa akifanya uumbaji wake, jinsi alivyo mkuu, amefanya uumbaji wake vizuri hadi mimi mwenyewe nashangazwa, ni Mungu aliyefanya haya au ni nani?
Aha.
Lakini swali langu ni, jibu langu ni Mungu ndiye aliyefanya uumbaji huu.
Asante sana Bwana Fred. Anayefuata ni Mr. Geoffrey Nyabigo. Karibuni.
Nami naitwa Geoffrey, kama vile muweza kuarifiwa na pasta wetu hapa. Ninapokuwa mlimani nakumbuka kisa cha Abrahamu alipotoka kuelekea kule mlima Moria kumtoa mwanawe wa pekee.
Ehe. Ehe. Jumbe mzito huo.
Kisa hicho kinanipa furaha sana jinsi kinachotuletea ukumbusho jinsi Yesu aliyejitoa kwa ajili yetu.
Amina.
Yesu alikuwa mwana wa kipekee wa Mungu, na Abrahamu alikuwa mwana wake mwana wa Abrahamu alikuwa mwana wake wa kipekee aliyemtoa kule Moria.
Ehe. Ehe. Ehe.
Asante sana, tukiendelea kuyatafakari tutaona mambo mengi yanayotokea mlimani.
Asante Bwana Geoffrey pale. Anayefuata ni hapa ni Delphine kadogo lakini kana sauti pale. Akianza kuimba unafikiria kwamba ni nyota imetoka mbinguni. Karibu Delphine.
Asante. Na mimi nikiwa katika huu mlima naona ukuu wa Mungu kweli. Hata katika nyimbo tumekuwa tukiimba nyimbo ukuu wa Mungu, tumeangalia huu mlima huu kweli, tumeona Mungu ni mkuu, uumbaji wake anastahili kuabudiwa. Asante.
Asante sana. Anayefuata hapa ni Agri. Grace, ongea karibu kaweze kuzungumza neno lako hapa na wewe.
Naam, nashukuru sana kwa sababu napoutazama mlima huu nakumbuka huu ni upendo wa Yesu ama ni upendo wa Mungu. Kama si Mungu hatungeona milima kama hii. Kama si upendo wa Mungu hatungejua ni nini kilikuwa kinastahili kufanyika katika ulimwengu. Lakini tunapotazama hata duniani mzima tunaona kuna mali, kuna milima, kuna pengine kuna maji. So Mungu akaona ni heri maji yaende sehemu moja na milima kaweze kupokea sehemu moja. So upendo wa Mungu ni mkuu kwetu sisi binadamu. Hii inatuonyesha upendo kati yetu na Mungu. Nashukuru sana.
Asante sana. Anayefuata ni kiongozi wa kwaya. Njoo hapa naye ukazungumza. Naona pale amebeba element, ni kama safari ya wana wa Israeli ipo jangwani hapa. Twende kazi kiongozi.
Nami pia ningependa kusema ya kwamba tumo safarini.
Aha.
Kwa hivyo mimi nikiwa mlimani ninatazama na muona Yesu Kristo akiwa juu ya mlima akiwa na mitume wake na watu wengi akiwafunza.
Ehe.
Kwa hivyo tukiwa juu ya mlima ni kama tuko karibu na Yesu Kristo. Kwa hivyo nakuwa na ile hamu ya kupaa juu Tena juu zaidi niweze kufika mbinguni.
Ehe.
Kwa hivyo nikiwa juu ya mlima natazamia mbinguni.
Amina sana. Asante sana. Aya, asante sana watazamaji wetu wale ambao umetufuatilia pale, kiwemo pale namuona ndugu yetu pale yupo pamoja nasi, wale ambao mnaendelea kutufuatilia, tupo katika mlima na mlima huu tumeenda kujifundisha, na mlima huu tumeenda kujifundisha namna upendo wa Mungu ni mkubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndio maana katika mlima huu tumeweza kuyaona makuu ya Mungu, tumeweza kuona nguvu za Mungu, tumeweza kuona sifa za Mwenyezi Mungu, na tumeweza kuona namna Mungu alivyo mkuu katika maisha ya kila mmoja wetu. Basi nawe nakualika mpendwa, tunapozidi kujifundisha, tunapozidi kujielimisha, tunapozidi kuona ukuu wa Yesu Kristo. I sometimes wonder wale ambao wanazungumza wakisema kwamba hamna Mungu. Basi hata wewe mwenyewe ukiangalia wapendwa, bila kusoma Biblia lolote pale, angalia pale jinsi ambavyo mawe yametengenezwa, angalia jinsi ambavyo mlima hupo umeundwa, angalia jinsi ambavyo mambo yamelainika katika mlima huu. Kwa kweli ni kwamba Mungu yupo. Asingekuwepo, nani angejua kwamba mlima ungekuwa namna ulivyo? Basi hili pekee, bila kusomewa fungo, bila kupitishwa katika Biblia yoyote pale, bila kuingia katika shule yoyote pale, tambua kuna Mungu. Hayo yasipoingia ndani ya masikio yako, basi utaingia wapi sasa wewe itakapofika siku ya hukumu? Basi wapendwa, tunaendelea pale. Namuona Otondi Espon watching you live, says hello to Josh. Josh, umesalimiwa na Otondi Espon akiwa pale maeneo ya wapi pale, hajasema amekuwako wapi, lakini anatufuatilia. Kwa hivyo tuna waimbaji wengine katika mlima huu, natumai wamejiandaa. Ninapokupeleka katika waimbaji hao, naendelea kukuonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu, naendelea kukufundisha. Wale ambao mnatufuatilia, utaona makuu ya Mwenyezi Mungu katika mlima huu, utaona viumbe vile ambavyo Mungu aliweza kuumba. Waimbaji wengine pale natumai wanajiandaa kwa ajili ya kuingia jukwani ili wakuburudishe na wimbo mmoja mbili tatu pale uweze kubarikiwa. Naona pale wakiwemo na ndugu Maombi, wakiwemo ni wengi sana wapo na kuelekeza kwao. Namuona pale mwingine pale ni nani yule? Aha, Otondi amesema nipo from Gesen in Tana River. Basi tunamuona Otondi Hespon yuko pale maeneo ya Gesen in Tana River, na kuelekeza katika waimbaji wengine upande mwingine waweze kukuburudisha ili uzidi kubarikiwa ukiwa katika maeneo yote pale. Waimbaji wale ambao nanyi mmeingia katika mlima huu, naomba tafadhali mkajipange ili nanyi muweze kuburudisha wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ambao wako mtandaoni pale, na waona pale wengi wako katika mtandaoni pale wanatutazama. Na zidi kutuma ujumbe wako huko maeneo gani na kuletea waimbaji wengine wakuburudishe. Tuko live kutoka mlimani hapa ambapo tunagundua ukuu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo natumai waimbaji hawa wamejipanga vizuri, nami waja langu ni kuelekeze kwao ili uweze kusikia sauti zao na nyimbo ambazo wanazimba. Basi waimbaji wale ambao wapo katika mtandao huu, aha, mimi nakupa ndio hao wameng'ara pale sawasawa, ndio hao wanaonekana vizuri pale, ndio hao wapo katika mlima huu. Nani ikiona wanapendeza, ni waimbaji wazuri. Waimbaji jamani, karibuni katika mtandao wetu na mburudishe waimbaji wetu hapa. Naona kuna wengi wanatufuatilia katika mtandao huu, wakiwemo Tondi Espona akiwa Tana River, namuona Dorcas akiwa anasema akiwa wapi, great work pale. Namuona Dorcas yupo katika mtandao, namuona nani yule, na nazidi kuona, zidi kutuma ujumbe zenu ili nikuone nani anayeingia katika mtandaoni na kuletea waimbaji wanapozidi kujiandaa. Ni waimbaji wazuri, ni waimbaji wanatoka maeneo ya pale ya Ntimaru. Sasa wapo mlimani tena, wakuimbie uone ukuu wa Mungu katika mlima huu. Basi waimbaji, jukwaa ni lenu.
Aliporudi aliwakuta wamelala na usingizini, akawauliza hata hamkuweza kukesha saa moja? Mara ya pili, mara ya tatu, aliwakuta bado wamelala. Roho iradhi, lakini mwili ndugu ni dhaifu. Roho iradhi, Lakini mwili ndugu ni mdhaifu. Aliporudi aliwakuta wamelala na usingizini, akawauliza hata hamkuweza kukesha saa moja? Mara ya pili, mara ya tatu, aliwakuta bado wamelala. Roho iradhi, lakini mwili ndugu ni mdhaifu. Roho iradhi, lakini mwili ndugu ni mdhaifu. Aliwaambia, kesheni kwa bidii, msije mkaingia majaribu, maana kule kukesha na kuomba kungewapa nguvu za kustahimili. Walishindwa kuendelea, wakapatwa na usingizi wakalala. Walishindwa kuendelea, wakapatwa na usingizi wakalala. Aliwaambia, kesheni kwa bidii, msije mkaingia majaribu, maana kule kukesha na kuomba kungewapa nguvu za kustahimili. Walishindwa kuendelea, wakapatwa na usingizi wakalala. Walishindwa kuendelea, wakapatwa na usingizi wakalala. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako na litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yatimizwe, utupe riziki yetu, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Falme ni wako na nguvu na utukufu milele. Falme ni wako na nguvu na utukufu milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako na litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yatimizwe, utupe riziki yetu, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Falme ni wako na nguvu na utukufu milele. Falme ni wako na nguvu na utukufu milele. Aliwaambia, kesheni kwa bidii, msije mkaingia majaribu, maana kule kukesha na kuomba kungewapa nguvu za kustahimili.
Changamkeni.
Walishindwa kuendelea, wakapatwa na usingizi wakalala. Walishindwa kuendelea, wakapatwa na usingizi wakalala. Aliwaambia, kesheni kwa bidii, msije mkaingia majaribu, maana kule kukesha na kuomba kungewapa nguvu za kustahimili. Walishindwa kuendelea, wakapatwa na usingizi wakalala. Walishindwa kuendelea, wakapatwa na usingizi wakalala. Aliwaambia, kesheni kwa bidii, msije mkaingia majaribu, maana kule kukesha na kuomba kungewapa nguvu za kustahimili. Walishindwa kuendelea, wakapatwa na usingizi wa
Haya, asanteni sana. Hao ni waimbaji ambao wamekuburudisha pale. Nikisubiria waimbaji wengine pale, kuna solo artist pia yupo pamoja nasi. Namuona mwingine anasema pale watching from Nairobi Utawala bypass, eh? Basi naona pale mwingine ametoka Utawala anatuangalia tukiendelea na uimbaji. Wanapojiandaa kwa wimbo mwingine au mwimbaji, kuna mwimbaji pale. Aha, basi wanapoendelea kujiandaa hawa waimbaji wengine pale, wanapoendelea hao ni waimbaji, wanapoendelea kujiandaa pale, naarifiwa kwamba waimbe ingine hapa. Basi waimbaji, endelea kujipanga pale, nami nikiendelea msikilizaji kukuambia kwamba na mtazamaji pale, naona wengi wanatufuatilia. We tuma ujumbe wako pale, tupo katika mlima, tunaendelea kusoma ukuu wa Mungu tukiwa mlimani. Wale ambao mnatutazama kutoka maeneo yote pale, we taja uko wapi ili tukuonyeshe ukuu wa Mungu. Tuliamua tu leo hatukusomei Biblia, tukuonyeshe tu vile ambavyo uumbaji wa Mungu ni mkubwa sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Basi hawa waimbaji tena wamejiandaa kwa ajili ya kukupatia wimbo wengine. Namuona Mocha Bernard akiwa maeneo ya Mwembe Youths yuko ndani. Mocha Bernard, karibu sana. Alika na wenzako waendelee kufuatilia pale. Tuma ujumbe wako, mimi nakusoma hapa. Ukiwa na swali pale, waimbaji hawa watajibu pale. Namuona huyo ni Bernard Mocha. Basi waimbaji naarifiwa wapo tayari, wanakuletea Mimi Natamani. Mimi kazi yangu ni kupeleka hii pale.
Mimi natamani kuwa kama Ayubu, mtumishi wa Mungu, mtumishi mkamilifu, alipata kibali machoni mwa Bwana Mungu, naye alijivunia Ayubu, aliyemcha Mungu mwelekevu, aliepuka na maovu kutenda mema. Saa zote huyo Ayubu alitenda yaliyo mapenzi machoni mwa Bwana. Mimi natamani kuwa kama Ayubu, mtumishi wa Mungu, mtumishi mkamilifu, alipata kibali machoni mwa Bwana Mungu, naye alijivunia Ayubu, aliyemcha Mungu mwelekevu, aliepuka na maovu kutenda mema. Saa zote huyo Ayubu alitenda yaliyo mapenzi machoni mwa Bwana. Majaribu yalipopishana yakaingia, Ayubu hakutetereka wala kuogopa, alijua naye mwabudu kwamba Mungu yupo. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Alisimama peke yake bila mtetezi, marafiki wakamshawishi kwamba mkane Mungu. Alisimama imara, mwisho akashinda. Majaribu yalipobishana yakaingia, Ayubu hakutetereka wala kuogopa, alijua naye mwabudu kwamba Mungu yuko. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Alisimama peke yake bila mtetezi, marafiki wakamshawishi kwamba mkane Mungu. Alisimama imara, mwisho akashinda. Majaribu kawaida kwa kila binadamu, wala si jaribu wala pigo toka kwa Mungu. Na kila jaribu Mungu ameweka njia nyingine mpendwa ya kupitia. Usikate tamaa wala usiwe na hofu, Mungu ni mwaminifu, ahadi zake za milele. Ameahidi kukushika mkono hadi mwisho wa safari yako. Majaribu kawaida kwa kila binadamu, wala si jaribu wala pigo toka kwa Mungu. Na kila jaribu Mungu ameweka njia nyingine mpendwa ya kupitia. Usikate tamaa wala usiwe na hofu, Mungu ni mwaminifu, ahadi zake za milele. Ameahidi kukushika mkono hadi mwisho wa safari yako. Majaribu yalipobishana yakaingia, Ayubu hakutetereka wala kuogopa, alijua naye mwabudu kwamba Mungu yupo. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Alisimama peke yake bila mtetezi, marafiki wakamshawishi kwamba mkane Mungu. Alisimama imara, mwisho akashinda. Majaribu yalipobishana yakaingia, Ayubu hakutetereka wala kuogopa, alijua naye mwabudu kwamba Mungu yupo. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Alisimama peke yake bila mtetezi, marafiki wakamshawishi kwamba mkane Mungu. Alisimama imara, mwisho akashinda. Majaribu yalipobishana yakaingia, Ayubu hakutetereka wala kuogopa, alijua naye mwabudu kwamba Mungu yupo. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Alisimama peke yake bila mtetezi, marafiki wakamshawishi kwamba mkane Mungu. Alisimama imara, mwisho akashinda.
Amina, asante sana waimbaji pale. Ni waimbaji ambao wamekuburudisha pale, wanakuambia vile ambavyo Ayubu aliweza kusimama imara, nazi pia tusimame imara. Tunashukuru wale ambao mnazidi kutufuatilia. Namuona pale nani yule ameingia pale, umetoroka haraka sijakutambua pale, lakini tunashukuru pale. Basi kuna waimbaji wengine ambao nafikiria wapo ndani ya jukwaa, watuburudishe na wimbo mmoja pale. Aha, namuona nani yule pale? Namuona Bernard anasema from Gekom Lock Indoors. Say as I watch you sir. Naona pale kutoka Gekom wanaendelea kutuona na wengine pia wanaendelea kututazama. Hii ni kujifundisha tu ukuu wa Mwenyezi Mungu. Basi kuna wengine pale naambiwa wapo kweli.
Hapa tu ni nyimbo tu wanakuburudisha. Hawa ni waimbaji wakupe tu nyimbo uone ukuu wa Mwenyezi Mungu. Wewe usiende, usipanduke, usiende sehemu yoyote. Kubali tu kufundishwa na nyimbo hizi, na ukubali kuona yaliyo makuu katika mlima huu, na ukubali kuona vile ambavyo Mungu anatuneemeshea baraka zake. Waimbaji wamejiandaa pale. Mimi langu tu ni kuacha baada ya kujiandaa ni kugeuza hii iweze kuangalia ili waweze kukuburudisha. We zidi tu kuandika message yako pale, zidi kutuma ujumbe tuweze kujua kwamba uko maeneo gani na unabarikiwa kwa njia gani. Aha. Sawa, nakuletea waimbaji hao tena wakuburudishe kwa njia hiyo. Ndio hao wanaonekana maridadi sana. Zidi kuwatazama.
Wale wanne walipochukuliwa mateka kule Babeli, walipochaguliwa kuwa wenye hekima, walikataa kuinajisi miili yao, wakaonekana kuwa safi. Wale wanne walipochukuliwa mateka kule Babeli, walipochaguliwa kuwa wenye hekima, walikataa kuinajisi miili yao, wakaonekana kuwa safi. Sanamu ilipotengenezwa kwamba vijana waiabudu, hatuwezi kuiabudu kamwe, Mungu atatuokoa. Sanamu ilipotengenezwa kwamba vijana waiabudu, hatuwezi kuiabudu kamwe, Mungu atatuokoa. Ni nani leo ataionea haya injili ya Bwana, iwe kazini, nyumbani au ugenini, atakuwa balozi mwema wa mbinguni kwa gharama ya maisha yake. Ni nani leo ataionea haya injili ya Bwana, iwe kazini, nyumbani au ugenini, atakuwa balozi mwema wa mbinguni kwa gharama ya maisha yake. Sanamu ilipotengenezwa kwamba vijana waiabudu, hatuwezi kuiabudu kamwe, Mungu atatuokoa. Sanamu ilipotengenezwa kwamba vijana waiabudu, hatuwezi kuiabudu kamwe, Mungu atatuokoa. Sanamu ilipotengenezwa kwamba vijana waiabudu, hatuwezi kuiabudu kamwe, Mungu atatuokoa.
Asanteni sana hao waimbaji, wamekufurahisha na nyimbo zao tamu sana pale, na ujumbe huu wetu. Sasa nikampe ndio huyu papo hapo. Asanteni sana, tunashukuru kwa wale ambao mnazidi kututazama, wale ambao mnazidi kutuangalia mkiwa pembe zote nne. Namuona mwingine pale anasema kwamba nikiwa maeneo ya Uganda na watazama vizuri, salimia waimbaji hao, waimbaji mmesalimika. Naona mwingine pale anasema yuko wapi huyu nani? Aha, ujumbe wako umepotea, bali nitaupata tena. Kwa hivyo wana na pindi za mfalme tunafurahia kuwa katika maeneo haya kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa kumtukuza Mungu tukiwa katika maeneo haya ya mlima, tukiwa namuona pale mwingine anasema amenitumia ujumbe pale, anaitwa Naomi Marisela pale, namuona ametuma ujumbe wake, anasema kwamba nami ningependa kuwa rafiki yako Naomi pale, sijui kama itakubali pale, lakini karibu sana Naomi, nimekutazama pale. Nani yule tena pale? Namuona Flavian akisema kwamba wabarikiwe waimbaji hao. Waimbaji tubarikiwe kwa kazi nzuri. Tunaendelea kukuburudisha katika maeneo haya. Waimbaji wanaendelea kujiandaa kwa ajili ya wimbo mwingine, nami nikiendelea tu kukuonyesha mambo makubwa ambayo Mungu ametenda katika maeneo haya, nikikumbuka vile ambavyo Mungu ni mkuu, vile ambavyo Mungu ametengeneza mambo makuu. Basi zidi kutufuata, zidi kututazama ili uweze kubarikiwa. Nani yule pale anaingia pale nimuone tena? Bernard Mocha, nimekuona.
Mwembe, naona Mwembe Gekom pia wako ndani, watu wa Mwembe, watu wa Gekom nawaona. Mungu awabariki jamani. Ah, wimbo mzuri sana pale. Basi kile ambacho kimetuleta katika mlima huu ni kutambua uwepo na ukuu wa Mwenyezi Mungu, ili tuweze kuona kwamba je, kama milima inaweza tambua kuna Mungu, kama hivi vile ambavyo vinaonekana.
Hiyo song mtaimba takriban 3 peke yake.
Ah, Mungu ni mkubwa. Namuona Naomi Marisela pale watching you from Mount Nakuyama. Hey, Naomi pale anaangalia kutoka mlima wa Nakuyama. Naomi, barikiwa sana unapokuwa katika mlima wa huyo, hilo jina ni ngumu. Hey. Basi nakuletea waimbaji tena wengine pale wako pale, mimi nikuelekeze kwao, alafu niwaambie waimbaji twende kazi. Waimbaji karibuni, zidi kutuma ujumbe wako kiwa sehemu yoyote ule unatutazama. Lakini pia nimearifiwa kwamba Naomi ni mwimbaji lakini hajaimba. Basi hilo tutalishughulikia na aweze kubariki waimbaji wetu katika mtandao. Waimbaji, twende kazi.
Lile tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, vi pamoja na sheria. Iwapo umekosa hata tunda moja, ujioje sana, omba Mungu wetu akupe Roho, nawe utakuwa hai. Lile tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, vi pamoja na sheria. Iwapo umekosa hata tunda moja, ujioje sana, omba Mungu wetu akupe Roho, nawe utakuwa hai.
Kwa mfano jifunzeni utauwa ulivyo kwa upendo mkuu.
Yefta akamtoa
Mwanawe wa pekee,
Abrahamu kamtoa
mwanawe wa pekee,
Mungu Baba kamtoa
mwanawe wa pekee. Ni nini kimetendeka siku hizi? Watu hawana roho wa kitambo. Imani ya watu wengi imefifia sana. Mungu wetu tupe tunda la Roho. Ni nini kimetendeka siku hizi? Watu hawana roho wa kitambo. Imani ya watu wengi imefifia sana. Mungu wetu tupe tunda la Roho.
Kwa mfano jifunzeni utauwa ulivyo kwa upendo mkuu.
Yefta akamtoa mwanawe wa pekee,
Abrahamu kamtoa
mwanawe wa pekee,
Mungu Baba kamtoa
mwanawe wa pekee. Ni nini kimetendeka siku hizi? Watu hawana roho wa kitambo. Imani ya watu wengi imefifia sana. Mungu wetu tupe tunda la Roho. Ni nini kimetendeka siku hizi? Watu hawana roho wa kitambo. Imani ya watu wengi imefifia sana. Mungu wetu tupe tunda la Roho. Basi yale ya mwili, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ushuda, ulevi, ulafi na yafananayo hayo, ushindana na Roho, ujiepushe na mambo hayo, uwe mrithi ufalme. Basi yale ya mwili, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na yafananayo hayo, ushindana na Roho, ujiepushe na mambo hayo, uwe mrithi ufalme.
Kwa mfano jifunzeni Ilivyo kwa upendo mkuu.
Yefta akamtoa mwanawe wa pekee, Abrahamu kamtoa mwanawe wa pekee, Mungu Baba kamtoa mwanawe wa pekee. Nini kimetendeka siku hizi? Watu hawana roho wa kitambo. Imani ya watu wengi imefifia sana. Mungu wetu tupe tunda la Roho. Nini kimetendeka siku hizi? Watu hawana roho wa kitambo. Imani ya watu wengi imefifia sana. Mungu wetu tupe tunda la Roho. Nini kimetendeka siku hizi? Watu hawana roho wa kitambo. Imani ya watu wengi imefifia sana. Mungu wetu tupe tunda la Roho. Nini kimetendeka siku hizi? Watu hawana roho wa kitambo. Imani ya watu wengi imefifia sana. Mungu wetu tupe tunda la Roho. Nini kimetendeka siku hizi? Watu hawana roho wa kitambo. Imani ya watu wengi imefifia sana. Mungu wetu tupe tunda la Roho.
Asanteni sana waimbaji, Mungu awabariki sana. Hao ni waimbaji ambao wanatubariki pale katika mlima huu, wanazidi kutuburudisha, wanazidi kutuonyesha yaliyo makuu katika upande huu na katika mlima huu.
Ukiona naenda hivi ninawaandaa stage moja moja, tunaendelea.
Wapendwa, tumefurahia kuwa katika mlima huu. Wewe sijui kama umefurahia ama umekasirika, sijui kama. Zidi kututumia ujumbe wako, tuambie unaona yapi katika mtandao huu. Ni kitu gani kinakufurahisha? Ni kitu gani ambacho umejifundisha mwisho wa siku ya leo? Ili tunachohitaji kukufundisha ni ukuu wa Mwenyezi Mungu, vile ambavyo Mungu ni mkuu katika maisha yetu. Ndiyo maana tuliamua siku ya leo tuweze kukubariki, tuweze kukuongoza katika nyimbo hizi uweze kubarikiwa. Zidi kutuma ujumbe wako pale. Namuona nani yule pale? Ujumbe wako umeruka, umepotea. Hey, pole. Sawa, utume pia, nazidi kuisoma ujumbe, kusoma jumbe zenu pale. Mkiwa mmeingia pale, tasoma ujumbe wako. Ukiwa umeandika kitu pale, andika tunapoendelea kukuburudisha. Hatuna mahubiri yoyote, tuna mahubiri ya ukuu wa Mwenyezi Mungu. That's nature. Nature explains a lot about the love of God. Therefore, karibu sana kila mmoja. Wana wimbo moja, alafu tufunge makala haya hadi siku nyingine ambayo Mungu hatatujalia. Wacha nikuelekeze kwao wakubariki na wimbo mmoja, alafu tufunge ibada ya siku ya leo. Na Mungu azidi kubariki unapotazama wimbo huu. Ni wimbo wa ibada kubwa sana. Basi mtazamaji pale, tuma ujumbe pale, tuambie uko wapi, tuambie unaonekana sehemu gani na unatuangalia ukiwa katika maeneo gani. Mimi hapa nakumulikia waimbaji ndio hao, wanaonekana maridadi waimbaji hao, nyuso zao zang'aa. Natumai wakitoka mlimani hapa, hakika kila mmoja atasema kwamba wamekutana na Mungu. Namuona pale mtu anayeitwa Mary anatuambia nipo locked na watazama nikiwa maeneo ya Kisumu. Maeneo ya Kisumu, wasalimie wa Kisumu. Basi waimbaji, tuingie mtandaoni.
Tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu, ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu wenye kiburi, na wote watendao maovu na kuwateketeza, na hata haitawaachia shina wala tawi, asema Bwana. Tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu, ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu wenye kiburi, na wote watendao maovu na kuwateketeza, na hata haitawaachia shina wala tawi, asema Bwana. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza, wataomboleza kwa ajili yake. Na amina.
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza, wataomboleza kwa ajili yake. Na amina. Tujikabidhi mkononi mwa Bwana, atuongoze katika maisha. Tumtumaini yeye pekee, ataitokeza haki yake. Kama nuru na hukumu yako, kama adhuhuri. Tukae kimya mbele za Bwana, tungoje kwa subira. Tujikabidhi mkononi mwa Bwana, atuongoze katika maisha. Tumtumaini yeye pekee, ataitokeza haki yake. Kama nuru na hukumu yako, kama adhuhuri. Tukae kimya mbele za Bwana, tungoje kwa subira. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza, wataomboleza kwa ajili yake. Na amina. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza, wataomboleza kwa ajili yake. Na amina. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza, wataomboleza kwa ajili yake. Na amina.
Asanteni sana waimbaji kwa kutuburudisha katika mlima huu. Nazidi kuona wengi wanaingia pale, wanasema kwamba tupo ndani, tunazidi kubarikiwa. Wapendwa, tunawashukuru kwa kuwa pamoja nasi, wale ambao mlianza pamoja nasi, wale ambao mmezidi kutazama mtandao huu, kutufuatilia na kuona mambo haya makubwa. Mungu wetu, Mungu wa neema, Mungu wa amani, Mungu wa mibaraka, anayeumba milima, anayeumba na vitu vyote, na hakubariki unapozidi kubarikiwa katika uimbaji huu na katika kujifundisha katika mazingira haya. Mungu wetu ni Mungu mkubwa sana. Basi mimi hapa sina budi kukushukuru, sina budi kukuombea na sina budi kujua kwamba Mungu amekubariki kupitia kwa nyimbo hizi. Waimbaji wamekuimbia, waimbaji wameimba na wamemtukuza Mungu wakiwa mlima huu. Huu ni mlima mkubwa sana. Unapouona unatuonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu. Nami hapa nakuelekeza polepole uone kwamba sijafika kilele cha mlima bado, nipo mbali na mlima, mlima upo juu, lakini Mungu wetu ni Mungu wa amani, ni Mungu wa mibaraka, ni Mungu aliye na neema kubwa sana katika maisha yetu. Basi unapozidi kututazama pale, unapozidi kutufuatilia, zidi kubarikiwa tunapokuelekeza moja kwa moja katika sehemu nyingine uweze kuona wale ambao wanakubariki. Kuna waimbaji wengine pale ambao ningependa uweze kuwaona, lakini bado wanajiandaa katika jukwaa lao. Ni sehemu nyingine ya mlima tumefika, ni mlimani tupo, bado tupo mlimani, tunazidi kubarikiwa na tunazidi kukuonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu katika mlima huu. Mimi hapa kazi yangu ni kukuelekeza uone vile ambavyo Mungu ni mkubwa sana. Angalia vile ambavyo mlima ni mrefu sana kwenda chini pale. Angalia vile ambavyo ni mrefu sasa. Wacha nikuelekezee uone pale upande mwingine. Angalia sasa. Papo hapo sasa. Papo hapo sasa.
Kuna mlima pale, namuona mwingine anajikaza kuelekea mlimani pale. Namuona mwingine wapi pale? Aha, mlima mkubwa sana. Naona watu wengi katika maeneo haya. Zidi kutuma jumbe zenu wale ambao mnatuona mkiwa maeneo ya Meru. Namuona mwingine kutoka maeneo ya Meru. Mungu wetu, Mungu wa amani, azidi kukubariki unapozidi kututazama katika upande huo. Basi mimi hapa sina budi nikupa ujumbe mmoja hapo hivi. Nani yule ameandika ujumbe ni usome pale? Umetuma ujumbe wako na sijausoma. Hebu tuma ujumbe wako pale niweze kusoma. Namuona nani yule pale ameingia pale, namuona Naomi pale. Tunakushukuru na kuona pale Dominic upo ndani. Namuona nani yule pale? Namuona Bernard yupo ndani. Namuona tena watu wengine pale. Na alifiwa na mwelekezi wangu kwamba waimbaji wapo jukwani. Namuona pale mwingine pale amesema yuko maeneo ya Kisumu pale. Anaitwa nani huyo? Jina lako bwana Mocha, tumekuona kutoka maeneo ya Kisumu. Na mwimbaji mwingine pale hapa ananiangalia na sauti nzuri, lakini akikusalimia wacha akusalimie tu kwa hewa weze kumuona ni mwimbaji pale, lakini naye amekimbia mpaka amechoka mlimani. Ndiye huyu anayekusalimia kutoka maeneo haya ya mlimani. Barikiwa sana mwimbaji. Basi wacha nikuelekezee huku hawa wakubariki na nyimbo zao uweze kuona vile ambavyo wanatuelekeza. Sawa sawa, wanakuletea wimbo unaoitwa Asante. Asante kwa Mungu. Zidi kutufuatilia katika mtandao huo. Tuma ujumbe wako, mimi nitausoma, siwezi kataa kusoma ujumbe wako. Namuona nani pale tena? Haya, waimbaji karibu. Haya, waimbaji wanajiandaa kwa ajili. Kuna waimbaji wengine, usipanduke wewe hapo. Huyu waacha nikuonyesha kitu. Usipanduke maeneo haya. Leo ni nyimbo tu zikuonyeshe ukuu wa Mungu. Hakuna Biblia, ni nyimbo tu zikuonyeshe ukuu wa Mwenyezi Mungu. Waimbaji wanajiandaa. Kuna waimbaji wengine wanakuja hapa, wapo nyuma hapa, watakuonyesha mambo makubwa. Basi nikuelekeze pale wakuambie asante kwa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mungu kwa kuleta katika mlima huu. Basi twende kazi waimbaji.
Asante kwa Mungu.
Umeanza? Sawa, twende kazi.
Asante kwa Mungu aliyetufunulia neno sisi tulio wa Sabato. Lakini la kushangaza sana, mziki usiopendeza uliokuwa Indiana sasa umeshuhudiwa miongoni mwa Wasabato. Asante kwa Mungu aliyetufunulia neno sisi tulio Wasabato. Lakini la kushangaza sana, mziki usiopendeza uliokuwa Indiana sasa umeshuhudiwa miongoni mwa Wasabato. Itakuwaje tukiendelea kuimba, tukijisifu, tukimdunisha Mungu aliye hai? Ingekuwa jambo hilo ni la maana kwetu. Itakuwaje tukiendelea kuimba, tukijisifu, tukimdunisha Mungu aliye hai? Ingekuwa busara tungegeukia muziki wa zamani, ikiwa jambo hilo ni la maana kwetu. Wapenzi wa ngoma na mziki wa kelele waibua hisia na kuleta msisimko. Waimbaji wanapiga densi wakiwa masinagogi, umegeuka mchezo wa kujiinua nafsi wa Sabato GOG. Wapenzi wa ngoma na mziki wa kelele waibua hisia na kuleta msisimko. Waimbaji wanapiga densi wakiwa masinagogi, umegeuka mchezo wa kujiinua nafsi wa Sabato GOG. Itakuwaje tukiendelea kuimba, tukijisifu, tukimdunisha Mungu aliye hai. Ingekuwa busara tungegeukia muziki wa zamani, ikiwa jambo hilo ni la maana kwetu. Itakuwaje tukiendelea kuimba, tukijisifu, tukimdunisha Mungu aliye hai? Ingekuwa busara tungegeukia muziki wa zamani, ikiwa jambo hilo ni la maana kwetu. Itakuwaje tukiendelea kuimba, tukijisifu, tukimdunisha Mungu aliye hai? Ingekuwa busara tungegeukia muziki wa zamani, ikiwa jambo hilo ni la maana kwetu.
Amina, amina. Hao ni waimbaji wametubariki na wimbo wao. Wale ambao wanazidi kututazama katika maeneo yale, namuona nani pale? Namuona Jocelyn akiwa maeneo ya Meru anatutazama. Namuona mwingine nani pale? Haya, zidi kutufuatilia, tuma ujumbe zako na kuletea waimbaji wengine,
Kwenu hakuna mlima, enda kwenu
wa kutubariki na nyimbo zao.
enda kwenu upande mlima huko.
Basi upande mwingine kuna waimbaji ambao pia nao wametoka maeneo ya Oyugis, wanakubariki na nyimbo zao. Ni waimbaji wazuri pale. We tuma ujumbe wako, tuambie uko maeneo gani. Na tuliamua leo hatukusomei Biblia, tunakuonyesha ukuu wa Mungu tukiwa katika mlima huu. Kwa hivyo ukiwa maeneo yote, ukiwa hata nje ya ulimwengu, andika ujumbe wako. Mimi hapa nikiambiwa wako tayari na wamulika uweze kuwatazama. Ni waimbaji pia nao ambao wamejikaza sawa sawa, wamevalia vizuri, wanaonekana vizuri. Basi sijui kama wapo tayari, na ngoja mwelekezi wangu aniambie kwamba watakuwa tayari, alafu mimi nakupa picha zao halisi. Wanaimba bila chochote, ni mdomo na mwili. Sasa hapa wanakubariki sawa sawa, mdomo na mwili. Waimbaji wanaoingia ndio hao. Mimi sijui mwelekezi wangu aniambie kama wapo tayari, ili niweze kukupatia waimbaji hao waweze kukubariki. Meanwhile, tupo katika mlimani, tunaendelea kutafakari ukuu wa Mungu tukiwa katika mlima huu. Tuone, je, ni Mungu huyu ambaye aliumba milima hii? Kweli kuna Mungu ama huyu Mungu hayupo? Na katika ibada ya siku ya leo, hata kama hukuhudhuria kanisani, hata kama hukufanya chochote pale, sisi hapa tumeamua kukubariki na nyimbo mbalimbali. Kwaya zimekubariki hapo. Hii ni kwaya ya 4 inafuata, na tupo mtandaoni live. Wale ambao mnatutazama, bariki wengine. Basi mwelekezi wangu ananitaarifu kwamba wameanza.
Katika maisha yetu twapitia magumu, lakini sikate tamaa, kwani mtetezi wetu yupo.
Oh, pole. Wanaendelea kujiandaa. Nilikupa tu picha halisi ya waimbaji hao. Zidi kutuma ujumbe wako ni kuone nani yule pale. Namuona pale mtandaoni ameingia. Kuna mwingine pale ameingia. Sijaona jina lako pale. Litaje.
Katika maisha yetu twapitia magumu, lakini sikate tamaa, kwani mtetezi wetu yupo, ametangulia mbele.
Sijui kama wameanza ama bado. Basi wanajipa kionjo pole pole, ili nami nakupa kionjo ya waimbaji wengine. Angalia, kuna waimbaji wengine wanapanda mlima huko juu. Hatujafika mlimani. Nataarifiwa kwamba tunaanza, na ninakupa hao waimbaji picha zao halisi. Wacha nikupe waimbaji hao. Namuona pale.
Katika maisha yetu tupitia katika
Katika maisha yetu twapitia magumu, lakini sikate tamaa, kwani mtetezi wetu yupo, ametangulia mbele. Kwa jina la Yesu tutashinda yote, hakika nguvu zatoka kwake. Kwa jina la Yesu tutashinda yote, hakika nguvu zatoka kwake. Katika maisha yetu twapitia magumu, lakini sikate tamaa, kwani mtetezi wetu yupo, ametangulia mbele. Kwa jina la Yesu tutashinda yote, hakika nguvu zatoka kwake. Kwa Jina la Yesu tutashinda yote, hakika nguvu zatoka kwake. Bwana akitangulia mbele, mambo yote sawa, mambo yote ni shwari. Tutavishwa taji, taji ya uzima milele. Bwana akitangulia mbele, mambo yote sawa, mambo yote ni shwari. Tutavishwa taji, taji ya uzima milele. Kumbuka Danieli tunduni mwa simba, Bwana alimuokoa. Wana Israeli pale jangwani, Bwana alikuwa nao. Bwana wa majeshi yeye atishiki, kwani yeye ni simba wa Yuda. Bwana wa majeshi yeye atishiki, kwani yeye ni simba wa Yuda. Kumbuka Danieli tunduni mwa simba, Bwana alimuokoa. Wana Israeli pale jangwani, Bwana alikuwa nao. Bwana wa majeshi yeye atishiki, kwani yeye ni simba wa Yuda. Bwana wa majeshi yeye atishiki, kwani yeye ni simba wa Yuda. Bwana akitangulia mbele, mambo yote sawa, mambo yote ni shwari. Tutavishwa taji, taji ya uzima milele. Bwana akitangulia mbele, mambo yote sawa, mambo yote ni shwari. Tutavishwa taji, taji ya uzima milele. Bwana akitangulia mbele, mambo yote sawa, mambo yote ni shwari. Tutavishwa taji, taji ya uzima milele. Bwana akitangulia mbele, mambo yote sawa, mambo yote ni shwari. Tutavishwa taji, taji ya uzima milele.
Amina sana. Hao ni waimbaji wazuri pale, wanakuburudisha. Naarifiwa kwamba wanazidi kukuburudisha wewe. Usiondoke, keti, tulia, kaone yaliyo makuu katika mlima huu. Ni mlima mkubwa sana. Naona pale nani yule ameingia, sijakusoma. Sijakuona pale, ujumbe wako umetoroka. Aha, zidi kutuma ujumbe wako. Mimi nitakusoma tu, sitakataa kukusoma maeneo huko, nikikuelekeza kwa waimbaji hao wakupe wimbo mwingine tena. Aha, wanajiandaa na kukubariki na nyimbo hizi. Endelea kutuangalia pale, namuona nani yule ambaye sijamsoma. Naomi nilikusoma, Mocha nimekuona pale, na ndugu yetu pale nakuona. Basi kubali waimbaji hawa wakupe wimbo moja, kisha baadaye tukuhage na tukutakie sabato na wiki njema. Wiki njema kwanza, si sabato sasa inaelekea kuisha. Tukutakie wiki njema. Upo tayari? Mwelekezi wangu ananiarifu kwamba yupo tayari. Kwa hivyo mimi langu hapa ni kuwaelekeza, ni kukuelekeza. Unaona pale watu ambao wanakutazama pale wengi sana, angalia wengine ni hao pale, wapiga picha ndio hao. Angalia haya maeneo ni makubwa sana. Basi hebu wakupe wimbo ambao nimempata rafiki sasa.
Nimempata rafiki anayenipenda, kiongozi wa maisha yangu. Anilisha, aninywesha, anipa faraja, ni rafiki mwema ananipenda. Nimempata rafiki anayenipenda, kiongozi wa maisha yangu. Anilisha, aninywesha, anipa faraja, ni rafiki mwema ananipenda. Nishike nisianguke mikononi mwako, ukiniacha sina tumaini. Yanayotendeka leo yanashangaza wengi, bila wewe Yesu mimi siwezi. Nishike nisianguke mikononi mwako, ukiniacha sina tumaini. Yanayotendeka leo yanashangaza wengi, bila wewe Yesu mimi siwezi.
Pamoja nami Bwana Mwokozi wangu, mambo yote yatakuwa ni mapya. Nikusifu siku zote, ewe Muumba wangu, bila wewe Yesu mimi siwezi. Ukiwa pamoja nami Bwana Mwokozi wangu, mambo yote yatakuwa ni mapya. Nikusifu siku zote, ewe Muumba wangu, bila wewe Yesu mimi siwezi. Nishike nisianguke mikononi mwako, ukiniacha sina tumaini. Yanayotendeka leo yanashangaza wengi, bila wewe Yesu mimi siwezi. Nishike nisianguke mikononi mwako, ukiniacha sina tumaini. Yanayotendeka leo yanashangaza wengi, bila wewe Yesu mimi siwezi. Nishike nisianguke mikononi mwako, ukiniacha sina tumaini. Yanayotendeka leo yanashangaza wengi, bila wewe Yesu mimi siwezi. Nishike nisianguke mikononi mwako, ukiniacha sina tumaini. Yanayotendeka leo yanashangaza wengi, bila wewe Yesu mimi siwezi.
Amina. Waimbaji paki hapo muweze kutupa ujumbe wenu. Waimbaji pakeni hapa muweze kuzungumza na waimbaji, na baki hapa hivi mtupe ujumbe wenu kwa wale ambao wanawatazama, muwaambie nini. Kila mtu anasimama alafu aseme ujumbe, kisha baadaye tufunge chapter hii.
Kristo rikifike Kiswahili. Simame tu ya.
Oh, waimbaji kwanza, wacha hao waongee ndio waondoke kwanza. Njooni mkaongea tu jambo.
Leo bikae kwa base.
Aha. Basi nakuelekeza kwa waimbaji wengine pia. Kuna waimbaji wengi mlimani hapa. Kuna mambo makubwa mlimani hapa. Hao ni waimbaji peke yake unaowaona hapa. Kuna wengine wameondoka, kuna wengine wapo, kuna wengine wapo hupo chini. Yaani mlima huu una mibaraka. Ni mibaraka ya milele. Mimi hapa nakuonyesha yale makuu yako hapa. Kuna wengine pale wanapiga story mlimani. Kuna wengine pale. Aha, we zidi kutuma ujumbe wako. Nani yule anatuangalia pale nimuone tena? Aha, basi nakuletea waimbaji wengine ambao ni nuru wa kubariki katika, yaani uwanja huu ni uwanja wa mibaraka. Ni uwanja wa sifa, shangwe na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunazidi kubarikiwa sisi hapa. Hatuna budi ila tukupe waimbaji wengine, alafu kisha baadaye tukafunge chapter yetu ya leo. Nani yule ametuma ujumbe pale nimuone, anaitwa nani huyu kutoka maeneo gani haya? Ujumbe wako umeondoka. Nitauona. Nitauona na kuelekezea waimbaji wengine katika maeneo mengine ambao pia wamejiandaa kwa ajili ya kubariki. Kuna waimbaji aina nyingi katika mlima huu wanazidi kukubariki. Wewe keti tulia uweze kuona waimbaji wengine hapa na kuleta kwa waimbaji wengine watakao kuburudisha. Ni waimbaji wainuka pale pia na wao ni waimbaji watakanyaga sawa sawa.
Kanyaga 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 kimapepo.
Basi nangoja mwelekezi wangu aniambie kwamba wamejiandaa au bado. Namuona mwingine pale, ndugu mzuri pale amevaa kana kwamba ni mchungaji pale. Basi sawa sawa, nimeingia hapo. Aha, wanaendelea kujiandaa. Huu ni mlima mkubwa. Naona wale wengine wanaendelea kutuma ujumbe, zidi tu kutuma ujumbe. Mimi nikuelekeze kwa hao waimbaji, alafu niwaache wakupe baraka zake. Ndio hao sasa wanaonekana vizuri. Hey, nyuso zao zinang'aa kana kwamba wamemwona Mungu. Basi nimeambiwa kwamba hao ndio waimbaji, usipanduke, bali keti hapo tulia uweze kuwaona waimbaji hao. Acha mimi nikuonyeshe mambo makubwa katika mlima huu. Ai, acha wewe uone mibaraka za Mungu bwana. Na vile ambavyo Mungu ni mkubwa, ona vile ambavyo Mungu anafanya mambo makubwa. Mungu. Hao ni waimbaji wengine unawaona kutoka chini, kuna wengine huko chini, kuna wengine huko juu, kuna wengine katikati hapo, kuna wengine pale, kuna wengine huko, kuna wengine huku na kuna wengine huko juu. Waimbaji hao wanakuleta vizuri. Mimi nitakupa burudani yao,
Chukulia kurudi kwake huyu Yesu mkombozi
ujue vile ambavyo wanaanza kazi yao. Hao ndio waimbaji.
aliyenifilia pale msalabani ili mimi
Tunaanza.
Haya, twende kazi waimbaji.
Pande wa mashariki natazama tazama, pande wa mashariki,
Ngoja.
Aha, ndio tu wana hapa uone wale ambao mmezoea kupiga mziki, hawa wanakuletea live.
pande
Hawa wanakuletea live kabisa. Twende kazi waimbaji.
Pande wa mashariki natazama tizama, nachungulia kurudi kwake huyu Yesu mkombozi wangu aliyenifilia pale msalabani ili mimi niokolewe. Pande wa mashariki natazama tizama, nachungulia kurudi kwake huyu Yesu mkombozi wangu aliyenifilia pale msalabani ili mimi niokolewe. Naamini Bwana kwa ajili yangu ulikufa msalabani, ulimwaga damu ili niokolewe, nitoke kwenye dhambi nililotenda Bwana. Kwa damu yako Bwana sisi tulopotea tumerudi zizini mwako ewe Muumba, sifa zote zikurudie ewe Jalali. Naamini Bwana kwa ajili yangu ulikufa msalabani, ulimwaga damu ili niokolewe, nitoke kwenye dhambi nililotenda Bwana. Kwa damu yako Bwana sisi tulopotea tumerudi zizini mwako ewe Muumba, sifa zote zikurudie ewe Jalali. Japo pepo kali dhoruba nazo zivume, sitaacha kumtumikia Bwana, ngao yangu milele kwake kwake, nachungulia kurudi kwake. Bwana arudipo anikute ni tayari. Japo pepo kali dhoruba nazo zivume, sitaacha kumtumikia Bwana, ngao yangu milele kwake kwake, nachumilia kurudi kwake. Bwana arudipo anikute ni tayari. Naamini Bwana kwa ajili yangu ulikufa msalabani, ulimwaga damu ili niokolewe, nitoke kwenye dhambi nililotenda Bwana. Kwa damu yako Bwana sisi tulopotea tumerudi zizini mwako ewe Muumba, sifa zote zikurudie ewe Jalali. Naamini Bwana kwa ajili yangu ulikufa msalabani, ulimwaga damu ili niokolewe, nitoke kwenye dhambi nililotenda Bwana. Kwa damu yako Bwana sisi tulopotea tumerudi zizini mwako ewe Muumba, sifa zote zikurudie ewe Jalali. Naamini Bwana kwa ajili yangu ulikufa msalabani, ulimwaga damu ili niokolewe, nitoke kwenye dhambi nililotenda Bwana. Kwa damu yako Bwana sisi tulopotea tumerudi zizini mwako ewe Muumba, sifa zote zikurudie ewe Jalali.
Asanteni sana waimbaji hao. Mpendwa, sina budi kutamatisha kipindi hiki. Ni kipindi cha sifa peke yake, kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu, kuona yaliyo makuu katika maeneo haya. Tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu ametufundisha mambo makubwa katika mlima huu. Mungu wetu ni wa ajabu jamani. Hupo maeneo gani? Tuma ujumbe wako hapo nikuone. Huko maeneo gani unasoma, unafanya nini na unabarikiwa namna gani? Kama umebarikiwa hapo, guza hapo, share kwa mwingine, mbariki mwingine naye abarikiwe. Nina waimbaji wengine pale naarifiwa kwamba wanataka kukubariki. Wewe kazi yako ni kuketi na wakubariki. Waimbaji wana ibada hapa kubwa sana siku ya leo, watakubariki na nyimbo zao. Hao ambao wametoka jukwani, wengine wametoka sehemu za Oyugis, wengine pale. Ningependa wale waimbaji wangu wa Oyugis wakaje hapa wakaseme jambo moja, ndio tuwaruhusu pia wapishe wengine waingie katika jukwaa hili. Kiongozi yule, simama hapa nikuelekezee uweze kunisalimia. Simama hapo mbele basi nikuelekeze jukwani pale. Nanyi mnapoenda pale, mkatutafute pale mtandaoni, mkaende mkanitafute pale. Jina lako wangu pale ni Geoffrey, utanipata pale, utaona hayo mambo umesema hapa na mengine mengi. Mwimbaji, karibu sana, utuambie wewe ni nani, umetoka maeneo gani na una ujumbe gani kwa wasikilizaji wetu ambao wametuangalia tukiwa mlimani. Kwanza kabisa, tuambie ni kitu gani mlima unakukumbusha katika maisha yako?
Huu mlima umenishangaza sana juu tangu nizaliwe sijai kanyaga mahali kama hapa.
Aha. Aha.
Hapa ni Masailand and nimefurahia sana kufika.
Aha. Aha.
Tangu utotoni.